Mwala na Machakos mjini ambao kwa muda mrefu wamehangaika kutokana na ukosefu wa maji ya kutosha, sasa wana matumaini baada ya serikali kuanzisha mradi wa kusambaza maji kutoka mto Ndarugu, kaunti ya Kiambu, hadi katika vijiji katika kaunti ya Machakos. Mradi huo utagharimu serikali zaidi ya bilioni 1.7 na kusambaza maji kwa zaidi ya kilomita 101 katika masoko na vijiji vya Mwala, Machakos na baadhi ya maeneo ya Matungulu na kutatua ukosefu wa maji ambao umekuwa changamoto kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Nicholas Mbai anatupa taswira kamili ya ukosefu wa maji maeneo hayo na jinsi uwepo wa mradi huu utakaosambaza lita milioni 6.6 kwa siku unawapa matumaini wenyeji.
Problem number one is maji. Problem number two is water. And problem number three is kiwo. Problem number four is H2O.
Ni matamshi ya mbunge wa Mwala Vincent Musyoka yakiashiria uzito wa ukosefu wa maji maeneo ya Ukambani. Kudhihirisha uzito wa matamshi haya, tunakutana na Victor Mutua Muthini, eneo la Masia, ambaye kwa siku hutumia zaidi ya lita 600 kuosha magari kando ya barabara.
Na kwa siku natumianga maji kama lita 600 na natumianga gari kwenda kuchota.
Victor anatusimulia kupata maji ndilo tatizo kuu na umugharimu pesa nyingi kukodi magari ya kumletea maji kila siku.
Kuchota hiyo maji ni kazi ngumu sana juu kuchotelea kwa mitungi, tena ukuje utoe kwa gari, uset mahali utatumia car wash yako kwa drum, hiyo inakuwa kazi mingi.
Lakini sasa kuna matumaini tangu kuanza kwa ujenzi wa mradi wa maji chini ya mwavuli wa Tana Athi Water Works Development Agency ambao utatatua matatizo kama ya Victor na wakazi wengine.
Mradi unaitwa Mwala Clusters ambao unatoa maji pale Kiambu, Ndarugu River. Tunafanya treatment ama tunasafisha yale maji 6.6 million liters kila siku. Yale maji yanaingia Matungulu na yanakuja mpaka Mwala. Na huu mradi ulianza 2023. Ulikuwa na matatizo kidogo, lakini tulipata kusuluhisha na mradi uko 93% complete. Treatment work iko inafanya landscaping, structural work is done, intake is complete, pipeline is almost complete. We are finalizing on the two pumping stations ambazo kwanza zitatumia solar, tupunguzie mtu wa hapa Ukambani gharama ya kupiga maji kutumia stima.
Mradi huu utakapokamilika miezi 2 ijayo, ukitarajiwa kusuluhisha tatizo la ukosefu wa maji katika maeneo ya Mwala, Matungulu na baadhi ya maeneo ya Machakos mjini kwa kusambaza zaidi ya lita milioni 6.6 kwa siku.
Niseme this is the single largest project, single largest water project ever to be done in this constituency since independence. Wakati ya mkoloni, hata wakati ulisikia Jesus Christ alikuwa hii area, Nebukadnezar alikuwa anasumbua watu. Kutoka hiyo wakati yote hakuna mtu aliona anaweza saidia Mwala na maji ya hii kiwango. A project worth 1.7 billion is not a mean achievement.
Wenyeji wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha mradi huu unakamilika kwani utawafaa zaidi.
Waharakishe hiyo maji ifike huku tuweze kutumia. Kama si watu wa car wash, tutashukuru sana hiyo maji ikifika karibu na sisi juu ita reduce cost ya kuendea maji na gari. Kwa hivyo mi naomba serikali iharakishe mradi itufikie kwa haraka.
Nicholas Mbai, Runinga TV47, kaunti ya Machakos.